Kwa jina naitwa LCDR Bakari Salum Othman, ni kaimu mkuu wa kamandi ya Kusini. Tumekuja katika kambi ya Kizimkazi hii leo kuja kushuhudia mzigo ambao ulikamatwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023. Baada ya tukio hili, nimeona kwamba nichukue fursa hii kuwafahamisha wananchi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi haina lengo la kuwanyanyasa wananchi wake, haina lengo la kuwabugudhi wananchi wake. Inachotaka ni wananchi kufuata sheria, kufuata taratibu katika kuendesha harakati zao za kila siku. Mzigo ambao umekamatwa tarehe 9, mzigo huu ulipaswa kushushwa katika bandari ya Malindi au Mkokotoni. Badala yake mzigo huu umekuja kushushwa katika bandari bubu ya Mungoni, kitendo ambacho kinapelekea kukosa mapato ya serikali. Hivyo basi, kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Kamanda Kusini kitaendelea kufanya doria na operesheni mbalimbali za baharini na nchi kavu, na wale wote ambao tutawakamata tutawafikisha katika mamlaka zinazohusika ili sheria ichukue mkondo wake. Wito wangu kwa wananchi, watumie bandari halali, watumie bandari zilizoruhusiwa ili kuepusha na matatizo ambayo yanaweza yakawafika.
Naitwa Luteni Mlingi Mganga Bwire, Operation Officer KMKM Kamandi ya Kusini. Bado tukiwa tunaendelea na operation zetu, tarehe 9 mwezi huu wa 4 majira ya saa 7:30 mchana tulifanikiwa kukamata boti ikitokea Dar es Salaam ikiwa imebeba mzigo ambao ni wa magendo, na ndani ya boti ile kulikuwa na vileo aina ya pombe ambavyo vilikuwa viko kwenye maporo 13 ambavyo ndani yake kuna vileo tofauti tofauti. Lakini pia katika boti hiyo ilikuwa imepakia miti ya kujengea maarufu wanaita mwendo kasi, kiasi cha miti 402 pamoja na mbao za 50, madirisha 10 na milango mitatu. Pia ilikuwa imebeba mabati 100 ya geji 30 ambayo pia hayakupitishwa katika njia ambazo ni sahihi. Kwa ujumla, mimi kama Operation Officer Kamandi ya Kusini na wapiganaji wetu wote, sisi tunaendelea na operation zetu. Kwa hiyo wananchi wanapokamatwa, mali zao zikikamatwa, wasilalamikie, wasimlaumu mtu yoyote. Tunachoomba wapite katika njia zilizo sawa ambazo zinakubalika kisheria. Kinyume cha hapa, wakiendelea kupita huku, kama tunavyosema kweli hatulali na hatulali kweli kweli. Kwa hiyo ninachoomba waendelee kufata taratibu za usafirishaji. Nje ya hapo sasa hivi tutachoka, tukikukamata leo na kesho, sasa tutatumia njia zingine za sheria zinazo ili tukufilisi uweze kupumzika vizuri. Asante.